Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum tena ndugu zangu wapenzi wa klipu za Soda Ngeni, asante sana. Leo nawaletea uchawi na maajabu ya pilipili. Pilipili kama pilipili, pilipili hii inaongoza katika kuleta hamu katika chakula na wengi wanaitumia namna hiyo, japo wengine wanaitumia kama kinga. Pilipili inatumika katika mambo mengi mbalimbali ya kitabibu. Pia pilipili huongeza joto mwilini. Pilipili katika nyota, pilipili pamoja na pilipili manga pamoja na Abdallasini, hivi vyote viko katika nyota ya moto, viko katika moto. Na kuna wale waliokuwa wakiabudu miungu zamani, basi walikuwa wakiashiria pilipili kama kiwakilishi cha mungu wa moto, na kilikuwa ni chakula cha mungu wa moto, wale waliokuwa wakiabudu vitu hivyo. Umeona vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo pilipili ina mambo makubwa sana. Pilipili kama pilipili, unapoitumia katika mboga, unawashawashwa, unakula, inatibu mambo mengi sana tumboni. Lakini ukiwa na madonda ya tumbo, basi usitumie pilipili kwa sababu huwa inaenda kuachemsha yale madonda na inaweza kupelekea kuharisha au kuanguka kwa tumbo na kadhalika, na inaweza kukuletea madhara. Lakini kama huna madonda ya tumbo, basi tumia pilipili, ni mzuri sana. Pilipili ni limbwata, pilipili ni limbwata, pilipili kichaa, vile vipilipili vidogo, basi ukachukua katika pilipili, labda umekwenda kwa mtu umefanya mambo ya upendo sana, ukimaliza unachukua katika kitambaa ambako umetumia kutembea kufika pale Kariakoo, basi ukishachukua katika kitambaa kafunganishe pamoja na pilipili kichaa, kisha kavalie mguu wako wa kulia, kisha nenda kamwambie baba sukari, naomba basi nisaidie hela hivi na hivi. Kama anayo atatoa kwa lazima bila hiari. Umeelewa hapo vizuri eh? Asante sana. Hizo zote ni njia za pilipili. Pilipili inafanya mambo mengi sana, inatoa sumu mwilini. Pilipili huongeza hamu ya kufanya tendo la ndoa. Pilipili huongeza kufanya hamu ya tendo la ndoa. Inapunguza tumbo. Pilipili katika dawa za kupunguza tumbo, inapunguza tumbo. Pia inasaidia kupunguza kuumwa kwa tumbo, maumivu ya tumbo. Halafu husaidia pia vile vile kumeng'enya chakula. Katika mmeng'enyo wa chakula pilipili husaidia sana. Huondoa maumivu katika tumbo. Kama hauna madonda ya tumbo lakini ukahisi sasa tumbo linakusokota, basi pilipili ni nzuri sana katika kukuondoshea maradhi ya msokoto wa tumbo. Pia pilipili ni kinga. Pilipili ndefu, hizi pilipili ndefu, chukua pilipili hizi ndefu zilizoiva, sio pilipili mbuzi wala pilipili mtama wala pilipili hoho. Pilipili hizi ndefu zinatumika kama kinga. Ukichukua mayai viza 7 na pilipili 7, basi kila pilipili na yai viza moja, pilipili na yai viza moja, pilipili na yai viza moja, unafunga kwa kutumia kitambaa chekundu. Zika kwa kupita, labda kama una mifugo, zungushia zizi la ng'ombe. Kama unataka kuzindika watu, zungushia. Basi atakapofika mchawi au mtu mbaya, basi atapiga chafya sana. Pilipili atasikia inamuwasha kwenye macho, puani, kwenye kamdomo, kwenye kamasikio, umeona, na ana uwezekano mkubwa wa kupata hatari yoyote, kwa sababu pilipili na yaiviza Ni dawa kubwa sana ya kuweza kumumbua au kumdhalilisha mtu mbaya. Ukichukua pilipili saba ukazifunga pamoja na mzizi wa mbaazi ukaning'iniza katika mlango wako, basi mtu yeyote hata awe jini hata awe sheitani hawezi kukanyaga maeneo yale kwa sababu ya kinga iliyopo. Akilazimisha basi cha moto atakipata, mwili wote utamwasha na anaweza kuanguka na kuanza kusema hovyo na kujikunakuna. Hizo zote ni njia za kuweza kujikinga na mabalaa na ubaya wa aina yeyote. Pia pilipili, ukichukua pilipili kama pilipili ukaisomea berhati, unasoma ile berhati uruwiya, kwa sababu kuna berhati sufuri na berhati uruwiya. Ile berhati kalili kalili tatria tatria taurani taurani masjar masjar basjar basjar tarkhab tarkhab barhash barhash almash almash tur tur qarnahud qarnahud barshan barshan kadhihir kadhihir namusharakh namusharakh barhayula barhayula bashkaila bashkaila qazmas qazmas أنا عليلت أنا عليلت قبرعت قبرعت أياها أياها كايله كايله شمعاي شمعاي شمخاهي شمخاهي شمهاهي شمهاهي بكاحة أغنيات بكاحة أغنيات بشاورات بشارات ناتنا شمخابروخ شمخابروخ. Mwisho hapo ukaisomea mara saba, halafu kisha ukachoma ndani ya nyumba, choma, funga milango yote, kisha toka nje. Kama kuna mashaitani watakimbia watake wasitake, lakini zile pilipili ziwe saba, na pia zile pilipili ziandike neno subuhu subuhu subuhu. Kila pilipili unaiandika subuhu moja, subuhu subuhu alqudusu rabbul malaikati waruh rabbul arshi was samai. Hiyo asante sana kwa kunisikiliza na kuomba usubscribe katika chaneli hii ili uendelee kupata mapito mengi mazuri na mepesi ya kuweza kukusaidia katika majambo yako. Asante sana. Namna gani unaweza kufanya ili kuweza kuondosha mikosi inayotokana na mapenzi? Tutakuwa wote katika clip inayofuata. Asante sana, usubscribe ili kusudi kila video inayotupia uweze kuipata. Unaweza kubahatisha somo unalolipenda hili, unaweza kuwa hujalipenda ukapenda jingine, jingine hujalipenda jingine ukalipenda. Asante sana. Goodbye.